Msanii Zuchu amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kujirekodi video fupi na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kudai kuwa kuna mwanamke ambaye anamfuatilia msanii Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi amejirekodi hiyo video kutaka tu kumuonya, lakini pia amedai huyo mwanamke ambaye anamsumbua msanii Diamond ili mradi waweze kuwa pamoja, basi ni mwanamke ambaye waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond hapo nyuma. Sasa tunafahamu msanii Diamond Platnumz alishawahi kuwa na wanawake tofauti tofauti, ambapo wanawake wawili alizaa nao, lakini wengine hawakufanikiwa kupata watoto. Na tunafahamu ukaribu mkubwa kati ya msanii Diamond pamoja na mwanadada Wema Sepetu ni ukaribu wa karibu sana, lakini pia ukaribu wao umeshawahi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo basi kupelekea watu wengi sana kumuhisi mwanadada Wema Sepetu huenda yeye ndo mtu ambaye Zuchu anamzungumzia kwa mara nyingine tena. Tumeshashuhudia ndani ya mwaka huu hivi juzi kati Zuchu waliachana na msanii Diamond Platnumz, lakini baada tu ya kukaa ndani ya mwezi mmoja basi wakarudiana, na watu wengi sana ikiwemo mashabiki wakatafsiri swala hilo huenda walikuwa wakitafuta kiki, kwani baada tu ya kutangaza kuachana Zuchu aliachia track yake katika moja kati ya ngoma ambazo zipo katika albamu yake ya Nimechoka. Sasa baada ya kuachia hiyo track, watu wengi sana waliongea kwenye mitandao na kudai kuwa Zuchu alikuwa akitafuta attention tu kwa watu, labda huenda hawakuachana. Lakini hawajakaa muda mrefu zaidi wakatoa wimbo wao wa pamoja, Zuchu pamoja na msanii Diamond, wimbo wa Wale Wale. Hivyo basi watu wengi wakaendelea kulithibitisha hilo swala wazi kuwa huenda waliachana tu kwa sababu ya kutafuta kiki. Sasa hii video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Zuchu akiwa anamuonya mwanamke ambaye anamsumbua sana mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, basi aache mara moja, kwani Diamond anamwambia mambo yote ambayo yanaendelea. Sasa watu wengi sana wamemshuku mwanadada Wema Sepetu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatamani sana kurudiana na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond anaonekana yupo busy sana na mambo yake, lakini pia amekolea katika penzi zito la Mzanzibari ambaye ni Zuchu. Sasa Zuchu ameamua kutuma kijembe chake waziwazi na kudai kuwa hataki kabisa mambo ya kushare. Hivyo basi maswali yameendelea kubaki kwa mashabiki wengi kuwa ni nani ambaye anamsumbua msanii Diamond, ni Wema Sepetu, ni Hamisa Mobetto au ni Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zuchu alikuwa akituma kijembe kwa nani haswa ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond na mpaka sasa hivi anaendelea kumsumbua ili mradi tu warudiane? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.